Wachezaji wa Tanzania tumeshawaona namna katika mechi ambazo wamecheza, na nyie kwa upande wenu mtaingia kwa tahadhari gani kuingia katika mchezo huu?
Kwa upande wangu mimi huwa naingiaga YouTube naangalia timu ambayo kama hiyo au tunacheza nao nimeshaona, na hiyo ni siri yangu mimi, na mwalimu naye kwa wakati wake kashaona mapungufu yao. Kwa hiyo sasa hivi tunaanza kuwafanyia kazi yale mapungufu yao ili tuweze kwenda kuwakabili kwa kile ambacho wao wanapokosea, sisi tuende kwenye hapo hapo ambapo wanapokosea. Hiyo ni kazi ya mwalimu ambayo tayari ashaiona, sisi kazi yetu kufanyia kazi.
Kuna watu wanasema Kichuya aliyekuwepo Simba na Kichuya na Mungu kama amechuja vile. Hii kauli wewe unaipokeaje?
Mimi siwezi kumlazimisha mtu aseme chochote, hiyo ni kauli yao wao, ila mimi ninavyojiona mimi kama mimi Kichuya yule yule, kwani kabadilika?
Wewe mwenyewe uone kama kuna utofauti wowote kwa sasa, yaani ulipokuwa Simba na sasa hivi ulikuwa na Mungu?
Tofauti ni nini? Labda ungeniambia kidogo.
Yaani kwa sababu mashabiki wanaona
Sio tofauti, sio tofauti mimi. Tofauti tu kutoka timu hii kwenda timu hii, lakini sijaona tofauti kwa sababu mchezaji ni anabaki vile vile tu, hamna tofauti aina yoyote.
labda ukizungumzia kwenye engo la pressure.
Tumeelewa wachezaji wote wamekuwa wapo, ni sisi tumepewa maelekezo na mwalimu tukayatekeleza, ndio maana mechi imekuwa
Mnakwenda kwenye mchezo wa kimataifa sasa, mmejipangaje?
ya kwa kweli tumejipanga vizuri, kila mchezaji yuko fit na kila mchezaji anataka amkubalishe mwalimu, kwa sababu ni mwalimu kwa kila mtu anataka aonyeshe uwezo wake na
Wewe mwenyewe binafsi ukipata nafasi unaahidi kitu gani katika mchezo huo?
Ya mimi haitakuwa mageni kwangu kwa sababu mchezo huu nimeshacheza mingi kadhaa, nimeshacheza hadi AFCON because tutaongozana kwenye experience ninayo, nitaongozana na wengine ambao hawajapata chance.
Mimi kutoka national team juzi kufika hapa, lakini akili yangu ndani ni kushinda mechi. Tukishinda sisi tuko nyumbani, alafu nyumbani lazima tutapata point 3. Mungu ya Zaire akipata point 3 nje na tunaenda kupambana tena.
Wewe binafsi